Hawa, hello, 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 hello. Shalom, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Yes, niko hapa mbele yenu kushirikisha habari njema, lakini nataka niwape mbinu ambayo tunahitaji kuitumia katika kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Mafunzo haya yanaitwa muktasari wa mafunzo kwa watendakazi, wafanyakazi, toleo la kimataifa. Somo la kwanza, hitaji kuu zaidi ulimwenguni. Kuna watu wengi sana katika ulimwengu wetu wa leo ambao hawajamjua Yesu. Je, nini kifanyike? Yesu alisema katika Mathayo sura ya Mathayo 9:35 38. Alisema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Suluhisho la hayo mambo alisema tumwombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Mavuno ni nini? Mavuno na watendakazi ni nini? Hitaji kubwa sana ambalo linahitajika katika ulimwengu wetu leo, tunahitaji watendakazi. Mavuno ni roho za watu ambazo ziko zinatapakaa, zinahitaji tumaini la Yesu. Watendakazi ni mimi na wewe. Kwa nini Yesu alitumia neno watendakazi? Watu wa kawaida, sio viongozi wa mishonari, wachungaji, wainjilisti. 8% pekee ndiyo viongozi, bali kila Mkristo anaweza kuwa mtendakazi. Bado tunawapenda viongozi, lakini suluhisho la hitaji ni watendakazi. Kwa nini Yesu alichagua watendakazi na sio viongozi? Kwa sababu mahitaji ni mengi kwa viongozi wachache kufanya kazi zote. Duniani leo tuna takriban watu 6 bilioni wasio Wakristo ulimwenguni, na bilioni 3.3 kati ya hao hawana ufikiaji mdogo wa Injili. Bilioni 3 ni idadi kubwa sana. Kuhubiri watu 10,000 kwa juma kungechukua miaka 600, 600, 6,300 kuwahubiria watu mara moja tu. Yesu anachagua watendakazi kwa sababu kazi ni nyingi sana kwa viongozi. Kila mtu anahitaji kufanya sehemu yake. Unapofikiria kazi ya kazi, Mkristo yoyote anaweza kuwa mtendakazi. Usifikirie kuhubiri kundi kubwa. Fikiria kuhusu kuzungumza na mtu mmoja hadi mmoja na mtu fulani. Amen. Asante sana.